Hata yeyote mwenye amekuwa by name, profession by name, anakuwa aje nominal. Si ni kizungu tu.
But pakubwa.
Lakini chenye kinalenga hapa kwa hii statement hahitaji Seventh Day Adventist kuwa nini? Nominal. Usitumie hii statement popote kusema. Na ndio naona Seventh Day Adventist badala ya kuitwa nominal wameitwa Laodicean. Hawaitwi nominal, wameitwa aje? Laodicean. Laodicean, ndugu zangu, ni inakaa kuwa mbaya kuliko Babylon. Ni vile hatujaelewa.
Very worst record.
Mungu hajaita kanisa Babylon, ameitaje Laodicean.
Laodicean.
Laodicean kusema ama Laodicean, wewe unasema nini? Uko uchi, uko mnyonge, fugufugu, kipofu.
Mnyonge, kipofu, maskini.
Na kipofu anaenda kuita watu. Yaani unapata ati mtu mwenye ako uchi hapa sokoni katikati. Ni building gani nzuri hapa ama supermarket ama anything? Amekaa hapo nje, ako uchi, ni kipofu. Na anasema hii supermarket ni mali ya nani? Ni yangu. Anajidai yeye ni tajiri. Huyo mtu wewe unamuona aje? Shida ya nini?
Akili yangu.
Huyo ndio Laodicean.
Sasa mtumishi,
Na ndio naona kanisa hata usitake kusikia kuna tofauti ya Seventh Day Adventist na Laodicean. Jina yenye tulianza nayo ni Seventh Day Adventist. And then after that ikafika wakati tukaitwa nini?
Laodicea.
Laodicean.
Sasa mtumishi, naona hapo sasa nimeanza kuelewa Seventh Day Adventist ndio ilikuwa jina la kwanza, lakini tulipoendelea kupiga hatua tukaitwa Laodiceans.
Amina.
Na nikiangalia katika nukuu za Dada White anasema ya kwamba Laodicean ama Laodicean ina apply kwetu.
Ina apply kwetu 3T5 252 253.
Na pia ukisoma kwa MR inasema ya kwamba Laodicean, kanisa likiitwa Laodicean, hilo limekuwa makao ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Hizo nukuu ziko Laodicean.
Likiitwa hapana.
Tupatie your statement.
Hiyo tupatie statement. Hiyo haiko.
Afunue tuisome sasa.
Hebu fungua how
Sema hiyo yenye iko the way it is.
Laodicean. Hiyo ni ya shetani kabisa.
Oh.
Hebu fungua hiyo 1 mara 253.
Okay.
Escape kwa hii. Reject hii kwanza. Rudisha ile chini, ile chini you can diminish that and
Okay. Oh.
weke tu pale tu uitoe tuone kama hiyo itabaki juu. Sasa search kwa hii. Sasa find hapa. Hapa ni kwa search. Find. Andika moto ya mali.
Unajua statement labda natafuta ni ile inazungumzia about revelation evil spirit yenye inataja hiyo ama sio hiyo?
Tafuta
Hiyo inataja Laodicean
search, find next.
To be a cage.
inaelezea
A cage hiyo ni Revelation 18.
Okay, wacha tusome hii kwanza.
Hiyo ni Revelation 18.
Wacha tusome hii kidogo kwanza.
hiyo inataja Laodicean.
Hii ni ya Dada White 1 MR 353.4. Inauliza swali. How dare mortal man pass his judgment upon them and call the church a harlot? Mtu ambaye ni wa kukufa tu anawezaje kudhubutu kupitisha hukumu naita kanisa aje kahaba, aiite aje Babylon, aiite aje a den of thieves, aiite aje a cage of every unclean and hateful bird, the habitation of devils.
Pitisha hukumu.
Ndio nakwambia iko 18 Revelation. Hii ni mambo iko karibu kwa Revelation.
Alafu anauliza swali, making nations drunk with the wine of her fornication, confederating with the kings and the great men of the earth, waxing rich through the abundance of her delicacies, and proclaiming that her sins have reached unto heaven, and God has remembered her iniquities. Inawezekanaje mtu ambaye ni wa kukufa ataje haya mambo yote akilenga nini? Kanisa. Si anauliza swali. Is this the message we have to bear to the Seventh Day Adventist? Hiyo ndio swali imeulizwa. Huu ndio ujumbe tunafaa kupatia wa Sabato. I tell you no. Sio mimi nimesema, it is written. I tell you if you are giving this message, you are giving the wrong message.
No.
Na tutaona ni message gani Waadventista wanafaa kufanya nini? Kupewa.
Pewa sasa hivi
Sauti ya Mungu inaongea na kanisa leo na haifichwi. Na mchungaji hata akija hapa tutaongea kabisa kwa sababu it is written.
kwa sauti tena ya juu.
Kwa sauti ya juu. I tell you no, God has given no man such a message.
Message
Let these men wenye wanafundisha hivyo humble their hearts before God and in true contrition Repent that they have even for a time stood by the side of the accuser of brethren, who accuses them before God day and wenye wanafundisha huu ujumbe wanafaa kutubu na kusema wakati mmoja tumewahi kusimama na shetani, tumewahi kusimama hii tunafaa kutubu.
in
Kwa nini? Sasa sikiza, TM page 58 paragraph 4 inasema aje? My brother, I learned that you are taking the position that Seventh-day Adventist Church is Babylon, and all that would be saved must come out of her. You are not the only man the devil has deceived in this matter. For the last 40 years, miaka 40, tuko mwaka gani hapo?
1890.
Anasema one man after another has arisen claiming that the Lord has sent him with the same message, ya kwamba kanisa ni miaka 40, mtu mmoja baada ya mwingine akiamka, unafikiria hao ni watu wangapi?
Babeli.
Wengi.
Wengi sana. Wenye wameamka na message gani? Hiyo tu. But let me tell you, as I have told them, that this message you are proclaiming is one of the satanic delusions designed to create confusion among the Na ndio naona kuna confusion kubwa.
Kanisa delusions churches.
Na alafu anauliza swali hapo tu chini kidogo, ikiwa tutasikia huu ujumbe, hiyo manuscript release, anasonga hapo mbele, anasema aje? It seems almost impossible that anyone who had a genuine experience in the faith should suggest such erroneous applications of scriptures. Hii ni error. Yaani mtu ambaye ako na ukweli anaelewa, hawezi ingia kwa kuapply scriptures
kama hizi za uongo za makosa.
kama hizo as applicable to God's commandment keeping people. Supposing this spurious message is the one everyone must hear for this time. Come out of her, my people. Where shall we go to? Vikundi vyenye vinaitana kanisa Babylon ni vingapi? Na wasimame hii soko yote sasa, Waadventista wazunguke kanisa la SDA moja, alafu waseme wote come out of her, my people, na kila mtu ako na kikundi chake.
Watoke.
Tutaenda gani? Si anauliza swali. Where shall we go to?
Find the
Where shall we find the purity? Ni wapi ambapo na unapata hao wenye wanaita kanisa Babylon wanapigania sadaka tu kama viongozi tu wengine. Wako na shida kubwa tena zaidi, okay?
Goodness.
Purity, goodness, ni wapi tutapata huo uzuri wote? Holiness, huo utakatifu wote. Where we shall be secure. Where is the fold where the wolves will not enter? Ni wapi ambapo mbwa mwitu hawezi kuingia? Sofa ni wapi? Ndio tunasema kwamba ni lazima tuingie katika kitu ambacho kinaitwa reorganization. Reorganization si yetu, inaambiwa under the ministration of the Holy Spirit.
Mungu mwenyewe analeta Spirit
Vile tu kanisa la Wayahudi lilikuwa reorganized silently, pole pole tu, hatimaye kukatokea an organized church ikiongozwa na wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Tena wakafanya kazi katika mpangilio mpaka mlango wa rehema ukafungwa, na wakasema bye bye.
ukafungwa kwa Wayahudi.
Hii injili ilikuwa ihubiriwe kwenu kwanza, lakini sasa mmekataa, tunaelekea kwa watu wa mataifa.
Na mkakataa mataifa.
Na ndio dada wetu anasema katika Testimonies LS Life Sketches page 425 kuna hiki kitu ambacho kinaitwa moving into line katika mambo ya
Life Sketches.
Alikuwa na swali la pili kabla time
swali la pili.
Huyu amepata, huyu amepata.
Umepata ile nukuu.
Naomba kuuliza hivi swali lako, can you spare it for tomorrow?
Wacha ulize,
Tumalizie.
wacha ulize maswali tafadhali.
Uliza tu, uliza tu, sawa.
Ah, ilikuwa 16M.
Na nilikuwa nasema hivi, tusiwe na haraka. Yaani kama unasikia swali moja halijajibiwa vizuri, usikimbie kwa lile la pili kabla hujapata la kwanza. Lakini kama umepata la kwanza,
Lakini mimi nauliza hivi, wakati maswali yanaulizwa yanaeleweka, yanapojibiwa yanaeleweka?
ngoja kidogo kwanza. Mwenye kuuliza ndiye anafaa kutuambia kama ameelewa,
Mwenye kuuliza ndiye ataamua kama ameelewa.
Yeah.
Unaweza kosa kuelewa unyamaze, unaweza elewa pia unyamaze.
na pia mwenye amesikiliza akiwa ataona hajaelewa.
Mwalimu, what mtumishi ana suggest, let us not move to the next question kabla mwenye the questionnaire
Ameuliza.
Ehe.
hajaridhika. Anaweza kuwa na contrary opinion yenye pia mimi ama wewe inaweza kusaidia, si ndio? That's what you are trying to suggest. Kwa hivyo kama mtu hajaridhika na akiridhika aseme amen, we move in unity. That's what the spirit ilikuwa in 1844.
Yeah.
And that's why we will have this Bible study as beautiful. Uta Barikiwa, nitabarikiwa na kila mtu atabarikiwa. That's what mtumishi anajaribu kusema nadhani.
Asante. That is what I was cautioning my brother. Nilikuwa nakuelezea hivi kabla hujaenda kwa swali la pili. Hilo la kwanza uone kabisa limefanya nini. Yaani usiharakishe ni kama hatuna kesho. Unaweza amua hili swali la kwanza nimeelewa hivi, nimefika hapa lakini kuna sehemu ambayo sijaridhika, itakuwa vizuri.
Sielewi vizuri.
Lakini kama umeridhika na ya kwanza na imeeleweka, Unauliza la pili na tunasonga mbele.
Uliza ya pili.
Sawa?
No.
Inaeleweka. Na before mwende pale kwa kona, mkono ilikuwa juu kwa kona pale,
Unaweza uliza swali sasa.
Okay.
na huyu mzee mkono iko juu.
Nani?
Okay.
Niko sawa.
Tulikuwa kwa huyu kwanza, eh? Wacha amalize swali la pili, tunakuja kwako. Usisahau. Afadhali ukiona unasahau, Ukiona unasahau unasimama unaniambia swali la pili.
Swali la pili. Swali la pili lilikuwa katika kitabu cha 16 MR page 216 paragraph 4.
16 MR
216 paragraph 4.
216 paragraph 1, that one, 2, eh?
16 MR.
16 MR. 16 MR, okay.
216
216 iko sawa?
Dot 4.
216
Paragraph 4.
Point 4.
Okay.
You read the statement, alafu tunapata swali. Twende juu kidogo.
Ndio hapo.
Ni sawa.
Soma tuende basi.
Wewe ndio unasoma.
Oh, mimi.
Tusomee.
Okay. 16 MR 216 paragraph 4.
Ndio.
I was confirmed in all I had stated in Minneapolis that a reformation must go through the churches. Reforms must be made for spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with great light and precious opportunities and privileges.
Mwalimu, hujasoma vizuri.
Nirudie.
Reforms must be made.
Okay, reforms must be made for spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with great light and precious opportunities and privileges.
For spiritual weaknesses,
As reformers, they had come out of the denominational churches. Which are they?
The Sunday keeping churches.
Lutheran, Presbyterian, hizo hizo.
Okay.
But they now act a part similar to that which the churches acted.
Similar.
We hoped that there would not be the necessity for another coming out. While we will endeavor to keep the unity of the Spirit in the bonds of peace, we will not with pen or voice cease to protest against bigotry.
Okay.
Haya, tuambie.
Sasa tueleze.
Mimi hapo swali lilikuwa tukiwa kama wana matengenezo tulitoka na sasa swali lilikuwa we hope that there would not be the necessity for another coming out.
Not be necessity.
Nilikuwa sitarajii kama kuna kutoka tena.
Tena.
Sasa hiyo walitoka wapi? Na saa hii anasema hakutarajia kuna kutoka tena. Hiyo ni kumaanisha kuna kutoka.
Ngoja kidogo, sawa. Anasema aje? I was confirmed. You know, I had stated in where?
Minneapolis.
Minneapolis, that reformation must go through the churches. Reformation ni gani? Si tulisema ni reorganization.
Exactly.
Si tulisema hivi?
Matengenezo.
Reorganization, reformation.
Hapo, matengenezo.
Okay. Reforms must be made for spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with great light. Who are these? Seventh Day And anazungumzia Waadventista wa Sabato hapo.
Adventist.
Azungumzii makanisa ya Jumapili sahi. Alafu anasema aje? And the precious opportunities and privileges zenye tulikuwa tumepewa kama Waadventista wa Sabato. As the reformers, They had come out of the denominational churches. Si tulitoka huko kama reformers. Tukaja wapi? Tukawa wa Seventh Day Adventist, tukaanza kureform na tukareform sabato yenyewe.
Adventist.
Okay? But they now act a part similar to that which the churches acted. After Minneapolis, ni kitu gani Sister White alistate clearly? Alisema kwamba ile roho yenye ilikuwa kwa papacy ya kupinga ukweli, na wakaanza hatua ya kukejeli wenye walikuwa na ujumbe, baadaye wakaamua kuwaweka kwa prison, hatimaye wakaamua kuwaua. Akasema mchunge hiyo roho isifanye nini, isiingie kwetu, kwa sababu aliona chenye walikuwa wameanza kuchukua hatua kwa Jones na Waggoner, waliona hawa watu wameamua hata kuangamiza hao wengine.
Isiingie kwetu. Roho ya upapa hiyo.
Hiyo ilikuwa Jumapili ama ilikuwa Sabato mbeleni? Ilikuwa Jumapili, si ni sawa sawa?
Dark Ages.
Leo iko kwetu ama iko kwetu?
Kwa kweli.
Na kwa hii dada White hakuna mahali alitoka akaachana na General Conference,
Iko ndani.
Na anasema tulitoka
lakini anasema aje? Alifikiria vile tulitoka tutaendelea kuwa wasafi all through na hakutakuwa na haja ya kutoka tena, lakini sasa ameonyesha hapa kuna jambo limeanza kujitokeza.
na kutoka tena.
At some point there is more separation, kwa sababu kutoka tena inamaanisha there is more what?
Separation.
Separation. Na ndio naona aje, okay, ile statement yenye tumeacha pale kumaanisha, alimaanisha ni lazima at some point there will be more refining. Bado
Step by step as the time
kuna kitu ambacho kitakuja kufanyika kubaki na remnant, na si ametaja remnant mara nyingi, kumaanisha the remnant ni lazima watapatikana tena katika Seventh Day Adventist. Kwa nini? Ukisoma 5T page 213 inasema not all who profess to keep the Sabbath will be sealed.
sealed.
Sasa hii sealing kumbe inapofanyika kuna wengine wanatunza Sabato hawatapewa sealing. Kwa hivyo sasa inamaanisha aje? After sealing kuna Waadventista watabaki nje na kuna wengine watasonga hatua. Kwa hivyo this coming out, ukisoma kwa ile inaitwa, kuna appendix moja nilisoma ikisemekana hii ndio statement ya dada White alitaja, ni kama alianza kupoteza imani na kuonyesha ni kama kuna kufanya nini, kuna kutoka tena, lakini mpaka 1914, 1915 alitoka kwa kanisa akaanzisha movement separate from the General Conference.
Kutoka
Alitoka akaanza kikundi
We have
mpaka kifo chake hakuanza kikundi kingine, lakini aliacha ameweka wazi chenye kitatokea kwa kanisa nyakati za mwisho, ambayo ndio tumesoma sasa.
na solution.
Tunarudi kwa hiyo Life Sketches 425.
kidogo kidogo tu kaka. Hapa tukichukulia kwamba hii statement hapa chini inazungumzia coming out of SDA. Kuna statement yoyote katika Early Writings ambayo inaunga, oh, not Early Writings, Spirit of Prophecy inaunga mkono hii kutuelekeza tutoke tuende wapi?
Aha. Kama kuna kutoka tutatoka tuende wapi? Na ndio ameuliza hapo nyuma, kama huu ndio juma mnatangaza tutoke, tutatoka tuende wapi? Kwa sababu vikundi vyenyewe wanasema one man after another for 40 years wamekuwa wakitokea wakisema aje, Babylon come out of her, come out of her, come out of her, na tutatoka tukienda wapi? Wewe nionyeshe tu mahali tutatoka tuende, na yeyote mwenye mtamuona hapa hii Meru yote akuje tu atuonyeshe tutatoka tuende wapi na atuthibitishie tunaenda wapi. Lakini mimi nitamuonyesha kile ambacho tumeambiwa tufanye kukikaa vile kulivyo.
Kulivyo.
Tumishi. Na wakati pia tunaendelea
Ni kama yule tumemzuia sana.
Huyo kwanza
naongeza hiyo nini
Bado
alimalizia swali lake.
yako
Hata huyo hajamaliza.
bado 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 bado.
na kuongeza
Ni kuongeza.
kwa hiyo statement yako.
Okay.
Na wakati ambapo vile vile tunaangalia masuala haya ya kutoka na kutotoka, tuelewe pia Catholic ilikuwa kanisa la Mungu, maana ndilo lilikuwa kanisa la mitume, lakini lilitoka katika usafi wa Injili likajitenga na ujumbe. Na hata saa hii bado makuhani wa huko wanaendelea kusema hilo ndilo kanisa la Mungu. Kwa hivyo wakati tunazungumzia statement kama hizo, tuwe tunarudia historia kama hizo, maana pia wao kwa sasa wanaendelea kusema hilo ndilo kanisa la Mungu, na hata SDA saa hii chini ya GC wanaendelea kusema ndilo kanisa la Mungu, na pia Reformers wale ambao wametoka Wanaendelea kusema wao ndio kanisa la Mungu.
Wacha turekebishe.
Kwa hivyo wakati tunazungumzia mambo ya coming out, ni vizuri pia tuelewe ya kwamba kuna wengine walikuwepo nyuma yetu, tusiwe tukasema ya kwamba hatutatoka ama tutoke tuwe kinyume na Biblia ama kinyume na historia ya reformers ambao walitangulia.
Okay. Kwanza kabisa kanisa la Mungu aliloliacha la mitume baada ya kuwa compromised na papacy, man of sin, mule mwana wa asi akaingia ndani, liligeuka likawa Catholic.
Mbona wazi.
Na sawa sawa. Lakini sasa likawa hii Catholic, Martin Luther anang'ang'ana kuireform ambayo haikuwezekana, ilibidi afanye nini? Asonge hatua na kadhalika. Okay. Kwa hivyo vile unasema ni kweli, this coming out ni lazima tuiangalie, tunatoka tukienda wapi, lakini wacha tuiachie hapo kwa sasa. Ni sawa? Wacha tuende kwa mtumishi pale nyuma.
Sumaliza huyu bro nani?
Kulingana na hiyo statement.
Ngoja kidogo, ni kama si niko disorderly.
Hamkumalizana na huyu.
Umeridhika?
Statement yake hii.
Bado
Coming out, zinafikiri tumemaliza.
Hajatoa msimamo wake.
hajatoa nini still.
Unajua lazima mtu aseme nimeridhika ama bado.
Okay. Okay, sema unasikiaje hiyo kutoka nje?
Just give him time please.
Dada White, nimeuliza swali, alitoka ama hakutoka?
Wacha ujieleze.
Dada White, ingawa anasema hakuona hitaji la kutoka tena, amewahi kutoka yeye mwenyewe. Nimeuliza swali 1915 alikuja kufa, lakini alikuwa na movement gani?
Alikuwa Mwadventista.
Alikuwa Mwadventista, lakini alikufa akiwa amepeana matumaini. Matumaini gani? Sasa ndio nilikuwa nasema kabla hatujasoma Life Sketches hatutakuwa tumejibu swali lake. Life Sketches page 425.
Na unajua hajauliza, ni kama hajauliza swali kutoka hii statement.
Hajauliza swali bado.
Katika statement iko hapa, I thought we hoped that there would be no necessity of another coming
Out.
Now tell him to ask the question as
out.
Bro Jeremiah, just give him time
part of that statement.
Sasa swali wakati Ellen White alisema kuna kutoka tena.
ajieleze completely.
Sikuwa yaani sikuwa natarajia
Ana.
Natumaini.
kuna kutoka tena. Sasa alikuwa anazungumzia kutoka kwenda wapi?
Alikuwa anazungumza wakati
Kusonga hatua.
Haya.
gani?
Hebu nichukue hilo swali.
Kusonga hatua ni aje? Kumaanisha tumekuwa na organization ya Seventh Day Adventist vizuri. Okay? Lakini alifikiria hii organization inaenda kumaliza kazi vizuri.
Vizuri,
Lakini anaona vile inaanza kuendelea kutoka Minneapolis, imemtangazia kwamba kuna hatua nyingine
Nafaa
itakuwa mbele.
inafaa kuchukuliwa.
ikanyange.
Hiyo ni vizuri.
Na alitarajia, hakutarajia hiyo hatua ichukuliwe. Si ni sawa?
Hapo ni sawa. Sasa position.
Alafu mwalimu, the second is the second the statement after that, eh? Hebu tuiangazie vizuri kwa sababu inatusaidia
After?
Which one?
pia.
While we endeavor,
While we will endeavor to keep
That's the point.
tuking'ang'ana kuwa na huu umoja, tuking'ang'ana, tukijaribu kuwa na huu umoja, in the bonds of peace, we will not with the pen
tuiangazie.
And voice.
or with the voice cease to protest against.
Yeah.
Kwa hivyo yeye alisema hivi, hapo ako wazi kabisa ya kwamba tutaongea, tutaandika, iwe tufukuzwe, iwe tufanyiwe nini, tutaongea chochote chenye kitatokea kifanye nini, ni lazima tukanye huu, tutaendelea kuteta huu ukengeufu, kwa sababu ukengeufu tayari ulianzia wapi?
Tutaendelea kuteta dhidi ya huu ukengeufu.
Na aliteta mpaka the last minute, wakamuita aje? And disturber of Israel. Ukumbuke kuna mahali, hebu tafuta tu, ukiangalia kwa Sister White writings, Disturbers of Israel, utapata walikuwa wanasema Sister White na James White walikuwa the disturbers of Israel. Mwenye alikuwa na amani na wao ni nani? Uriah Smith. Ellen White akikanyanga General Conference headquarters anasumbua, anaanza kuwaambia hapa mmekosea, hapa hamwendi vizuri, wakaanza kumuita disturber of Israel, lakini alinyamaza, hakunyamaza.
Mafarisayo hawa. Endelea kutoa.
Na inamaanisha aje? Letu ni kufanya hii, tuongee, tuandike mpaka chenye kitakuja kifanye nini?
Kuteta dhidi.
Kije.
Unaweza ongea Kwa kalamu na kwa sauti ukiteta dhidi ya ukengeufu ukiwa uko mbali na hapo mahali ule ukengeufu upo?
Haiwezekani.
Lazima uwe pale pale.
So
Na sasa hapo
Sorry.
unapo harmonize the second statement, eh? I mean, yeah. Now the third one, eh? So the third one is addressing the fear that she had on the second one, eh?
Fear.
That we fear that there will be no necessity of coming out again.
Unasikia? We
So ndipo anasema kwamba kwa maana sasa hali ilivyo inaonekana ya kwamba ingeitisha kutoka tena, lakini hakuna kutoka tena, tutaendelea tu kushikilia katika umoja
Ili Tukifanya nini?
Wa roho
katika roho na katika amani ya, lakini tutaendelea tu kuteta kwa kalamu na sauti dhidi ya haya machafuko yote bila kukoma.
vifungo vya amani bila kukoma.
Amen. Na hiyo ndio alifanya mpaka 1914. 1915 alikuwa mnyonge kabisa, hakuwa na mengi ya kufanya akilala.
Na hiyo statement, unajua, I don't love kuenda katika commentators za General Conference, lakini hiyo statement imeexplainiwa na wao wenyewe. Unajua maneno ambayo yameandikwa in capital letters, allow me just to show it. Ukiona haya maneno ambayo yameandikwa in capital letters, yeah, yes, yameandikwa
Ndio nilisema kuna mahali amecomment, sikutaka kuenda kwa commentator, lakini amecomment. Wamecomment.
wamecomment na wamesema wao wenyewe ndio wamecomment General Conference, na wakasema hii statement tusiichukulie vile,
This is the only known.
though inaingiana exactly vile mtumishi amesema, na hivyo ndivyo ilivyo. Si ati kila comment pale ni error, but what they are saying hapa just wanasema aje, anywhere ukipata statement zimeandikwa in brackets ama in capital letters, hayo sio maneno yaliyotoka kwa nabii wa Mungu, ni maneno ambayo yameandikwa na Ellen G.
Unajua ni commentators.
White, Estate what trustees wale ndio wameandika. So they say that this is the, lakini this one hapo walipata, let us give credit where it is due.
Maelezo yao.
That is it. Yeah.
Wanasema kwamba this is the only known statement from the pen of Ellen G. White indicating that she might have lost confidence in the Seventh-day Adventist Church organization.
Indicating in the organization.
The doubt which she expressed here was never, na mwende mwangalie mahali pengine, repeated during the remaining 26 years of her life.
Repeated.
And that's why she died while still there, without separation.
Hivyo tu. Hii aliitaja tu vile unaona vile ametumia the word the fear, kwa sababu 1888 alishikwa na ile ule woga.
Mungu.
Tunaelekea wapi? Kama ninaweza simama 20 times kukomesha, yani kunyamazisha watu waache kupingana na ukweli, na lakini bado wanaendelea na wanapinga na wanaenda kulala kwa manyumba zao wakikejeli, wakidharau, wakitukana. Hiyo akauliza, where are we ending to? Kwa hivyo akaleta hiyo statement, lakini tangu wahitaji hautapata kwingine amefanya nini, amehitaji, lakini wengi wanahitaji ni kama alitoka. Hakuna mahali alitoka.
Mtumishi, nikiongelea hiyo statement, si imeandikwa, si ni 1889? Kwa hivyo ni after 1888, na tunaona ya kwamba in the book of KC,
After 1888. Grace Collection,
page 95 paragraph 2,
Grace Collection, page
Page?
page 95 paragraph 2,
95,
Page?
KC paragraph 2, ikizungumzia ile kazi ambayo ilikuwa ifanyike kanisani wakati A.T.
95, paragraph 2, Twende juu mpaka
Jones na Waggoner walileta ujumbe wa righteousness by faith. Inasema, but the work that all heaven was waiting to do, 95 paragraph 2.
Ni sawa, tuko hapo.
Inasema, but the work that all heaven was waiting to do as soon as men prepared the way was not done. 1888, for the leaders in the work closed and bolted the door against the spirit entrance.
Again na
Inasema ya kwamba viongozi walifunga mlango roho asiingie.
asiingie.
Sasa hapo ndio pia mimi nakuanga na maswali, ni lini walifungua roho akaingia?
Our leaders hawajawahi
Swali ndio hao leaders hawajawahi, na ndio
Hawajawahi,
Mpaka leo.
naona
mpaka leo.
hawajawahi.
Kwa hivyo ni maskini.
1901, 1904 hizo zote anasema, hata kusema hawa ndio sauti ya Mungu ni blasphemy, ni kama kutukana. Kwa hivyo anasema aje, ni lazima tuwe na reorganization, lazima tujenge kutoka wapi? From the foundation.
Foundation.
Na ndio naona leo kanisa linazungumzia revival, lakini anahitaji kuzungumzia nini? Reformation.
Organization. Hawajawahi. That is a fact. Na yeyote ambaye atataja ya kwamba ama ni yako ama ni yangu.
Swali.
Fikiria kuondoka na naona tunakaa tumemfunga. So that at least we move, not ile hali ya kuwa na tension.
Hiyo ndio ninaangalia. Hiyo ndio ninaangalia.
All right.
Kuna mahali tunafika unaona maswali kwa sababu tuko na
Mmoja
Nilikuwa nalo ni katika kitabu kinaitwa UL Outlook page 131 paragraph 3.
upward look.
Hatukutaka kwenda
Mtumishi
Ni sawa.
kwa more statements.
ni
Kwa more statements kwa sababu zinaleta more questions.
Sawa sawa. Ni swali
See?
Angeuliza swali, nasema waulize maswali
Inahusiana na hii.
yani
alafu tuende tujipange na hiyo maswali.
Okay, upward look, pata hiyo.
hiyo fungu linaonyesha Mungu ako na inasema the
Upward look page
Oh.
page 131 paragraph 3.
131 paragraph 3.
Ikionyesha Bwana ako na, yani ako na
watu wake
watu wake ili waweze kumwakilisha.
katika kila kizazi.
Was a chosen people to serve him.
Na inazidi kusema kama vile walivyo
Ndio ile
Na Wayahudi walipomkataa Kristo, the Prince of Life, alitoa kutoka kwao ufalme akapeana kwa Gentiles.
ama iko hapo sawa.
Ni kweli? God will continue to work on this principle with every branch of his work. When a church proves unfaithful to the word of the Lord, whatever their position may be, however high and sacred their calling, the Lord can no longer work with
ni them
Them
them. Others are then chosen to bear important responsibilities.
responsibilities.
But if these in turn do not purify their lives from every wrong action, if they do not establish pure and holy principles in all their borders, then the Lord will have grievously afflict and humble them. And unless they repent, he will remove them from their place and make them a reproach.
To interpret.
Anatuambia swali.
Wacha ulizie tu. Kwa hiyo statement swali liko wapi?
Ametaka kuisoma kwa Kiswahili.
Oh, unataka interpret?
Soma kwa Kiswahili.
Soma kwa Kiswahili. Oh.
Bwana Yesu daima atakuwa na watu waliochaguliwa kwa kumtumikia.
Translate.
Watu wa Kiyahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, aliitwa kutoka kwa ufalme wa Mungu
Alitoa.
Alitwaa
na kuwapa mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi kwa kanuni hii kwa kila tawi la kazi yake. Kanisa linapothibitisha kutokuwa mwaminifu kwa neno la Bwana, hata wawe na nafasi gani, hata wito wao ni wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi tena kufanya kazi nao. Kisha wengine huchaguliwa
Kisha wengine huchaguliwa.
kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa nao hawatatakasa maisha yao kutokana na kila tendo baya, ikiwa hawataweka kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Mola atawatesa na kuwanyenyekea
Amen. Hao pia. Atawatesa na kuwanyenyekeza.
kuwanyenyekeza.
na wasipotubu atawaondoa kutoka kwao mahali na kuwafanya kuwa aibu.
Sasa uliza swali kwa hiyo statement, ama ungetaka tukisoma tupate nini?
Mimi swali langu lilikuwa hapo, likionyesha kanisa likishindwa kuwa aminifu, Mungu hataendelea kufanya kazi na hilo kanisa, ataendelea
achagua wengine.
kuchagua wengine.
Aha.
Sasa hao wengine watakuwa kanisa ama watakuwa akina nani? Kwa maana kanisa ikifurugu, anaachana nao, anachagua wengine.
Okay.
Ile ni swali imelenga study.
Hao watachaguliwa watakuwa kanisa.
Hiyo ni swali limelenga study vile umesema, au wengine si tulisoma He ordained the 12 na akaorganize kanisa. Si ni kweli? Unajua tunarudi tu kwa maandiko.
Wayahudi.
Kama aliorganize kanisa kwa Wayahudi, kanisa likawa ndani ya kanisa lingine, tunakuja kustudy
Hiyo kama ni stand hiyo sasa.
Tunaweka study ambayo inaitwa Church Within a Church katika Matthew chapter 20. Alafu labda hapo ndio itajibiwa swali, kwa sababu huku kuchagua wengine sio wenyewe wanajichagua, wala hawawezi kujitafutia nafasi, na sio wenyewe wataonyesha ya kwamba Mungu amewakataa. Mungu mwenyewe ndio atawaangalia aone hawa, ingawa nimewaita wito mkuu. Kama Waadventista tumeitwa wito mkuu sana wa kumaliza kazi, ujumbe wa malaika watatu, lakini tusipokuwa waaminifu, Mungu atasimamisha wengine.
Basi.
Ndio tunafaa kuangalia.
Na kama atasimamisha wengine, hao wengine watakuwa wakiitwa nani? Na hawa hapa wamesimama, nimeelewa wamekuwa kanisa.
Aha.
Hiyo ndio Mungu anatembea na hii ingine inaitwa aje?
Na hiyo inaitwa aje?
Atatuambia.
Sasa wakati ule si alikuwa na the Jews, alafu hao wengine wakaitwa aje?
Study ya kesho.
Christians, kwa sababu kulingana na ujumbe ambao waliletewa.
Waliutangaza.
Unaona vile waliingia. Kwa hivyo sasa
Sasa leo wanaangukia Jumapili.
Tuko na Seventh Day Adventist, si ni sawa sawa? Na ikiwa wito utaitwa katikati yetu, si lazima utapeana jina?
Ndio.
Of course.
Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe atapeana jina. Majina hatujitafuti. Mungu mwenyewe ni lazima atawaita jina, kwa sababu Wakristo hawakujiita Wakristo, waliitwa. Seventh Day Adventist hawakujiita Seventh Day Adventist, Walipewa jina.
Walipewa jina.
Na dada wetu alipoitaja akaingia katika jozi tayari, kwa sababu ni title. Title sio jina, it's not a name. Title is a reality.
Swali ni swali la kwanza.
Wakati unakuwa haujaoa, hauna mtoto, kuna ile jina unaitwa, lakini ukiolewa unasikia mke wa fulani, bwana wa fulani, hiyo ni title.
Kaheshima fulani hivi.
Unasikia huyo ni baba fulani kwa sababu amepata mtoto, yaani title inaingia automatically.
Kahadhi, hadhi, hadhi.
Kwa hivyo
Live. Imebeba hiyo capacity hiyo kubwa.
Hebu niulize, umeweka live wapi?
Hapana, iendi live, nitaweka baadaye.
Okay.
Nachukua tu ikizidi.
Mi naomba huyo aombe aulize swali. Ndugu hawa wanataka kuondoka.
Uliza swali.
Okay.
I wanted us to finish together.
That is it. Hiyo ndio nilitaka tusimamishie maswali mahali tuendelee kesho. Ndugu tu uliza swali.
Nataka kuuliza swali ile itatokana na kitabu cha Maranatha. Kwangu Kiingereza ni matatizo.
Maranatha, Maranatha inaandikwaje?
MAR.
M
MAR ndio hiyo, andika hiyo MAR
Page 165.
Page 165. I like the spirit you are having.
Hii naona ni sura ya 165.
Chapter 65.
Sura 157. Hebu teremka na chapters.
Maranatha, Maranatha.
Kimbia kwa hiyo inaitwaje?
Unatafuta gani?
Chapter.
Anasema chapter 165. Sio sura, sio page.
Sio page.
Kwa hivyo unaweza teremka tu chapters.
Hii inasema angalieni nitawapelekea Elijah.
Okay.
Okay, sawa.
Naanzia nitawapelekea Elijah.
137 unarudi nyuma.
Unarudi nyuma?
Enda mbele.
Unarudi nyuma.
165, that is 140, 150, 160, wacha umepita.
Ikifika ni 173 page.
Rudi nyuma. Sawa hapo. Symbolism of the three angels. Ndio hiyo.
Hapana, angalieni nitawapelekea.
Behold, I will send you Elijah, the prophet, before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Oh,
Okay?
Asante. Sasa nataka tuende hii paragraph itaanzia na Revelation 18.
Revelation 18. The three angels messages, Revelation 18.
Ndio hiyo.
Ndio sawa, ndio hiyo.
Inasema Ufunuo 18 inaeleza kwa wakati ambapo kanisa litakuwa limefikia hali iliyotabiriwa katika ujumbe wa malaika wa pili. Ni kanisa gani hili litakuwa limefikia katika hali iliyokuwa imetabiriwa na malaika wa pili? Malaika wa pili ndio huyu anasema imeanguka. Na sasa wakati wa Revelation 18, na mimi natumai kivyangu mnaamini tuko katika wakati wa Revelation 18, maana kulingana na life cases inaonyesha wakati minara itakapoangushwa, si ndio? Revelation 18 verse 1, verse 2 and to 3, si ndio?
Will be fulfilled. Will be fulfilled.
Ama
Hatujasema tuko Revelation 18, si kweli? Kuna wakati tulisema
Nisomewe hiyo Boniface ambayo Kiingereza kwangu ni matatu.
Revelation 18 points to the time when, as a result of rejecting threefold warning of Revelation 14, 6 to
Hebu nisomee hiyo life cases.
12.
12, the church will have fully reached the condition foretold by the second angel, and the people of God still in where?
Kwa mkate imeandikwa
In Babylon will be called upon to separate from our communion.
Na sasa swali yangu
Swali lako uliza.
ninauliza, kama ni wakati kanisa litakuwa limefikia hali hiyo,
Na kukataa jumbe tatu.
Ili ni kanisa gani?
Wewe unaona ni gani hapo?
Ile iko na ujumbe wa malaika watatu ni ipi hapo?
Lenye liko na ujumbe wa malaika watatu.
Seventh Day Adventist
Na sasa kama litafikia hatua hiyo,
ya kutoka Babeli.
Ile mafungu mengine yote umesoma ati mtu ambaye hakuna mtu ambaye anayesoma neno la Mungu ama mtu wa kufa.
Angalia hapa, the people of God still in where?
In Babylon.
In Babylon will be called upon to separate from her.
Sasa hapa
Which her is that?
Tutajibu, ningeomba tungejibu hili swali because unaona hapo anazungumzia inazungumzia, unajua mwanamke wa Revelation 17 amezungumzia kama kanisa.
Her, mwanamke wa Revelation, the system,
This church ikifikia hiyo system, hiyo hali, then the people of God will be called out of her.
hiyo system.
Huyu mwanamke na tutamwangalia labda kesho ni nani.
Okay. Ha, huyu mwanamke ndio sasa anatuchanganya hapa. For one, huyu mwanamke atakuwa ni kanisa gani?
Ndiye anauliza ndio kanisa gani?
That is my question. Kwa sababu for one, Revelation 18 ni mwanamke amekalia mnyama, tena alionekana wapi? Jangwani.
Revelation 17.
Wakati anaonekana jangwani,
Hebu nisome statement nyingine support hiyo.
Okay.
This her here is Babylon.
Mimi nilikuwa naomba tuulize maswali alafu tujibu kesho.
That okay, wacha tujibu haya maswali kesho. Simwache tukuje kuangalia hizo statements zenye zinataka kuonyesha ya kwamba ni kama Seventh Day Adventist ni Babylon.
Yes.
Si tukuje na hizo kesho.
Juu saizi unajua tutaharakisha na tutapata the point.
Kwa sababu ya muda hatutapata point. Kwa sababu ninaona sasa ni zile statements zenye tukizisoma zinasababisha tuone kanisa ni
Sijui kama unaona.
Babel.
Babylon, na huku zingine zinasema sio Babylon. Tufanye comparison tuone ni nani hajaelewa wapi.
Lakini swali nauliza, unaamini tuko katika ujumbe wa Revelation 18?
Ni nani? Saa hizi
Ama Revelation 18 verse 1, verse 2, verse 3 ishatimia?
Revelation 18 ikitaka Revelation 18 bado. Revelation 18
Bado
bado.
bado hazijatimia.
For one, itakapofika come out of her my people, ni lazima tuonyeshwe wanaenda wapi. Revelation 18 ni lazima Babeli iwe imeanguka. Wakati nilionyesha Revelation 7 na Revelation 18, kuna jumbe mbili ambazo ni lazima. Kuna ujumbe wenye utaandaa loud cry. Tuko kwa huo ujumbe wenye unaandaa nini? Loud cry. Okay? Huo ujumbe wenye unaandaa loud cry ndio unaitwa wa sealing. Kwa hivyo ni lazima those who will give loud cry must be sealed. Kwa hivyo ndio tunafaa kujua hii sealing inafanyika aje.
I insist ya kwamba hilo swali tujibu kesho. Maanake mimi najua chenye ndugu anauliza.
Na kuna fungu tu ningeomba isomwe hata kama sitauliza swali.
Ndugu,
Inaitwa LOS 411 paragraph 5.
LOS Life Sketches 411.
Life sketches. Unajua hiyo hatujamalizana nayo. Kuna hii ingine
Hatujamalizana nayo.
Na ninafikiria ndio hiyo anatoa.
Ni sawa.
Nimesema hivi, kama ingewezekana tukuje na hao mafungu yote yenye yanaonyesha ni kama Dada White alisema the church is Babylon.
unajua mwalimu, what that's why ninasema tungekuwa tu patient tujibu hayo swali because what they want to ask, unajua wanataka kuuliza hizi statement. This is the statement na they are already prepared for us. This is the statement that tunaambiwa ati ikitimilika tu that hizo minara sijui nini tutazishughulikia, already they are here.
411 they are here.
And that's what you are saying, si ndio?
Ni study zenye ziko, yaani msiwe na wasiwasi, Hatutaficha zingine na tumeleta zingine, zote zitashughulikiwa zionekane kabisa ni wapi tunasimama kuonyesha kwamba, kwa mfano watu wanasimama wapi kusema ni kama mtu akikufa anakuwa, wanachukua parable tu ya Abraham na
Si umetaja hii saa hizi already tu saa hizi. But it is a presentation which is there.
Na
tajiri amekufa, ameenda kule, wanaona, si unaona wewe anachomeka na hapo hawezi kuruka. Na nani, na wanaonyesha hiyo statement ni kama inasema mtu akikufa anafanya nini?
Anaenda mbinguni.
Yaani, lakini ukisoma kwa undani it's a parable, lakini hujaelewa. So these statements are there.
Tutazishughulikia kesho. Si itakuwa sawa ndugu zangu?
Na hizo itakuwa vizuri.
Because hatutazisweep under the carpet.
Zishughulikiwe mpaka hakuna chochote.
And that's why I am very concerned when anapouliza Junior, I know what he means.
Na by the way, na hivyo tu umeziweka ni kabisa, kwa sababu huku ni mahali labda tumepitia pia tukiwa na ufahamu kama huo, lakini tukachunguza ndani na Mungu akatupatia kuelewa zaidi, ndio na sisi tusaidiane na wengine.
Moja mbili.
Si tuimbe wimbo namba 41 kama tumesimama, alafu ule mfupi,
Ule wimbo mfupi mwalimu. Nimeomba hivi.
Roho Mtakatifu ama ni sifu Mungu wa neema,
Ni msifu Mungu wa neema, si ndio?
msifu Mungu wa neema namba 12.
Eh?
Namba tatu.
Oh, haya, na alafu mtumishi Brother Ambani utatumalizia maombi basi.
Hiyo inajulikana off head, si ndio? Hiyo wimbo.
Hiyo inasema tumsifu hata roho.
Koresta wetu alikuwa wapi?
Ah, okay, hiyo wimbo italeta tatizo. Again they will pick an issue on that.
Trinity.
I just sing 41.
Tena kuna Trinity hapa.
41.
Hiyo tutaangalia.
Hapa kuna mambo mengi. Wacha tuimbe namba 41. Sikutaka tuende kwa hiyo. Nilijua pia italeta kizungumkuti na vitu vingine vyenye vinaruka hewani.
Sawa kabisa.
Wacha Mungu atusaidie tushughulikie kila doctrine kulingana na maandiko.
Tuko pamoja.
Yaani namba
Umesema wimbo
41.
41 tunaweza imba hata kama tutaanza the first and the last stanza, alafu mtumishi atuweke kwa ombi.
the first
I tried to avoid that. It came into my mind, lakini nikasema this one will raise questions.
No problem. Thank you, Lord.
Baba, Mwana naye Roho. Wapi yule mtumishi alikuwa na
Alienda? Okay.
Roho Mtakatifu.
Si.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Kwa heshima ya mbingu tutapiga magoti. Naomba. Baba yetu mkuu, Mungu mweza yote, muumba wa mbingu, nchi na vitu vyote vilivyomo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika ushirika huo tumekuja mbele zako kukushukuru na kukuhimidi jina lako takatifu kwa sababu ya wema na ukuu wako, mapenzi yako ambayo umeyadhihirisha kwetu katika siku ya leo, haswa tangu tulipoingia mahala hapa asubuhi ya leo kwa minajili ya kukutafuta wewe, kukufahamu wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma ili aweze kuwa amana kwa sababu ya ukombozi wa kila mmoja wetu. Jina lako litukuzwe. Tunakiri mbele zako ya kwamba tu wenye dhambi tumetenda mengi yasiyokupendeza, tukapungukiwa na utukufu wako. Kamwe hatuwezi kujidai ya kwamba tuna haki yoyote hata kudai lolote kutoka kwako.
Nalo kuomba ni ukaweze Baba kututakasa nje na ndani, na ili tuweze kukua vyombo vitakavyotumika kwa ajili ya kazi yako, unapotufanya kukuwa watenda kazi sawasawa na wito huu mkuu ambao umeitana kwetu, haswa katika jioni ya leo. Na kuomba ya kwamba upokee shukurani kwa sababu neno ambalo umelileta kwetu tangia tulipoanza mafundisho haya, hakika una mpango mwema na maisha ya kila mmoja wetu. Tunakuomba neno hilo likapate nafasi ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, kutubadilisha na ili tuweze kuiumba tabia ama kuumbika ndani mwetu tabia ya Yesu, ili utakaporegesha ufalme wako nasi tuwemo miongoni mwa wale watakaosimama wakiwa washindi. Tunaishi kipindi kigumu ambapo mafundisho ni mengi tu na sauti yako huenda hatutaisikia iwapo hatutakuwa chini ya uongozi wa huyu Roho wako Mtakatifu. Na kuomba ya kwamba Bwana usituache kamwe, bali utuongoze, kwa maana huyo ndiye Roho pekee wa kweli. Ulimwahidi kwetu atakapokuja atakudhihirisha wewe, atatuongoza na atutie katika kweli. Kwa hivyo kila nafsi ambayo imewakilishwa hapa jioni ya leo, tunakuomba Baba, Roho huyo aweze kuyatia maneno ambayo tumeyasikia siku ya leo muhuri ndani ya mioyo yetu, na kesho ikikupendeza tena, Mungu wa mbinguni, kama itakuwa ni mapenzi yako, tuendelee kujifundisha kutoka miguuni pako, uturegeshe mahala hapa salama salimini. Familia zote ambazo zimewakilishwa hapa, kuna watu ambao wamewakilisha wake wao hapa, watoto wao, wazazi wao, na zaidi mno kanisa lako na wapendwa wote mahali walipo, ukawabariki kwa njia ya kipekee. Tunapoondoka hapa, imekuwa ni majira ya usiku. Tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu azidi kudumu pamoja nasi na malaika wa mbingu wasioasi waweze kutuelekeza wakitulinda dhidi ya hila zote za yule mwovu Shetani. Ikikupendeza, kesho tutakaporudi hapa, utufungamanishe tena chini ya uongozi wako ili tuendelee kusikia ufunuo zaidi kutoka kwako. Asante kwa